One term. Kwenda huko na one term yako.
Na mtazamaji, gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati amejikuta mahali pabaya akijaribu kumwataka former deputy president Honorable Rigathi Gachagua upande wa Kisii. Simba Arati amejaribu kumwataka Rigathi Gachagua lakini akapata ground huko inasema tu one term. Wakati anazungumzia kuhusu Rigathi Gachagua, watu wanazungumza huko nyuma tu wakisema one term, one term. Yeye anasema kwamba ana shida na Matiang'i lakini ako na shida na Rigathi Gachagua, lakini watu wanamwambia kwamba ni one term. Mtazamaji wangu, nataka hata kabla hatujaendelea kuzungumza zaidi, kwanza kabisa nikupe nafasi usikize vile Simba Arati alipata aibu kubwa upande wa nyumbani kabisa, akijaribu kumkosoa Rigathi Gachagua, lakini akaambiwa form ni one term, ground ni one term. Mtazamaji wangu, kwanza sikiza.
Sitaki kuongea siasa. Nitaongea. Lakini unajua mimi ndio msemaji rasmi wa Omogusii, si ndio? Hata kama mtoto wako ni mgonjwa amevunjika ama ni mlemavu, si ni wako? Wako. Tigante yalenga abusi kera bantu baja kukuwa na oo ntobwato omwana oyo okurukufre okurumwaki Fred Matiang'i nere twatebagaki atang'ane serikali ekorosi ngochimotu lazima nere ugotoke seme sio ingine. Tunauliza ndugu zetu Kenya nzima kwamba ndugu yetu Matiang'i atakuwa kwa hiyo meza ya kutengeneza serikali kuu ya nchi hii. Hatutaki mtu atoke kule nje akuje kutuambia oh, lazima, kwa sababu nimesikia wamejipanga, walikuwa wafanye mkutano leo hapa at one time. Kwenda huko na one time yako. Wacha niseme hivi tu, oh, tufanye mkutano Kisii, tualike ni Matiang'i ndiye anaalika wewe, sio wewe unaalika Matiang'i. Eti oh, mimi wale waambie Mheshimiwa Gachagua anaheshimu wewe, wewe ni rafiki yetu, lakini lazima utatupea heshima hapo Kisii. We will deal with you as an equal. Hivyo tu. Kwanza ile shida nilikuwa nayo hapo Kisii, mliona pale nikiwa stadi mwa ofisi yangu, wakatuma JSU. Tukiwa pale Mosocho, Mheshimiwa Gachagua mwenyewe akasema, Simba until you behave, that's the only time we can give you a bodyguard. I told him I will not behave anytime soon. Mpaka akatoka kwa ofisi. Tunataka tumwambie Mheshimiwa Gachagua, kuja ndugu yetu, kama utashika ndugu yetu Matiang'i mkono, hatuna shida. Mheshimiwa William Ruto, kama utashika Matiang'i mkono useme tosha, ama namna gani? Si namna hiyo? Sisi hatuna shida, na nataka niombe hapa Kisii tukuwe na amani. Watu wakija tuwapee masikio waongee, lakini kura yako iko ama namna gani? Tusikuwe na fujo yoyote. Sisi hata mzee Raila tunataka tumwambie kwamba akisema, unajua yule mtu peke yake ataamua hii Kenya ikuwe namna nyingine ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo tunaomba baba, vile tunaenda juu lazima tukue katika serikali ijayo, ama namna gani? Si ndio? Nataka nimalizie hapo niseme hivi, kwa sababu nimekuja nimesema soko hili litengenezwe.
So mtazamaji, huyo ni gavana wa kaunti ya Kisii Simba Arati, na unasikia kabisa kwamba wakati anazungumza kuna watu ambao wanasema tu one term, one term. Unaweza sema yani unaona kabisa kabisa kwamba hiyo crowd ambayo ilikuwa pale, wale watu ambao walikuwa pale ni watu wa one term. Hakuna vile unaweza ukamsema unataka Matiang'i lakini hautaki Rigathi Gachagua, na unajua kwamba hao ni watu ambao wanafanya kazi pamoja.
Unaona mtazamaji, so ukisema unataka Matiang'i na hutaki Rigathi Gachagua, ni kama unajaribu kuwakosanisha Matiang'i na kina Rigathi Gachagua, kwa sababu unasikia anasema kwamba eti kama Matiang'i ama Ruto atasimama na Matiang'i. Unajua sasa hiyo ni wanajaribu kutengeneza ndio iwe eti Matiang'i ni project ya serikali. Lakini watu ni wajanja, wanajua kwamba Matiang'i hayuko na serikali kabisa. Ndio maana wakati anazungumza wanamwambia one term. Na
Intimidate and persecute this community into submission. It will not happen. The British colonialists persecuted and intimidated this community for 10 years. And we said no. Tukapigana na mzungu mpaka akaondoka. Moi aliumiza hii jamii for 24 years. And we said no to intimidation and persecution. Wacha nikwambie wewe William Ruto, wewe ulikuwa unafikiria that we are still foolish the way you cheated us. Ulikuja ukatudanganya na Biblia, si ndio? Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mvivu, hakuna kazi anafanya, ukatuambia tuchukie Uhuru Kenyatta, tukakufuata. Sasa unafikiria ati unapanga fujo Kenya ya kuharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, alafu unatuma Kimani Ichung'wah bunge aseme ni Riggy G, ati ndio hii watu wachukie Riggy G. You think our people are stupid for a second time? That was the plan. Waharibu mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, atume Kimani Ichung'wah, the biggest traitor of our community, to go to bunge ashikane na watu ya Raila. Oh, Riggy G amechoma mali ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, ati hawa wanichukie vile walichukia Uhuru Kenyatta. Tunaweza ingia kwa hiyo mtego? William Ruto, you conned this community. You cannot con us again. We know you, tunakujua. Turakuonera itini we. Neguo. Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mimi ndio nilikuleta hapa. Ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete. Si ujilete sasa? Si ujilete? I mobilized 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home. Wafanyabiashara wetu, nataka kutoa mwelekeo, mkuwe tayari. Tukisikia vijana wameshikwa, pesa natakana ya kutoa bond, mnachanga pesa haraka, vijana wetu wanaenda nyumbani. Kila mtu kwa hii jamii sasa afanye kazi yake. We have to join hands to protect this community from William Ruto. We have to join hands. Wherever you are, you must do your part to protect this community from extinction. Because vile huyu jamaa ametupangia si maneno mazuri.
mtazamaji, huyo ni Rigathi Gachagua. Nimekuambia kwamba ukweli wa mambo sasa hivi tukiongea bila kudanganyana ni kwamba ground iko na timu ya Rigathi Gachagua. Ukweli, that is the truth, mtazamaji wangu. Hakuna watu ambao wanamsupport William Samoei Ruto kwa ground tena. William Ruto amebaki tu na viongozi, wale wabunge wake, senators wake, governors wake, hao tu ndio wanampigia kampeni. Lakini ukiingia ground kabisa kabisa, mtazamaji wangu, sidhani kama kuna mtu bado anamsupport William Samoei Arap Ruto, na ni kwa sababu walipoingia pale Wakenya walikuwa na matarajio kwamba sasa tumepata rais ambaye ni hustler, rais ambaye ataangalia maslahi ya watu wa chini, rais ambaye atadili na unemployment kwa vijana, rais ambaye kazi kwa vijana itakuwa mingi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anasema kwamba aliwahi kuwa chini, amewahi tembea na viatu zikaisha saidi moja, amewahi tembea bila viatu. Sasa mtu kama huyo, bila shaka tulikuwa tuna expect kama Wakenya kwamba baada ya mwaka moja, miaka mbili, maisha itakuwa rahisi sana na Wakenya wataishi vizuri, lakini inaonekana kwamba ikawa tofauti ama ikawa tofauti na vile Wakenya walikuwa wanatarajia. Of course, tunaelewa kwamba huenda ikawa ilikuwa ni lazima aweze kuongezea tax, Lakini sasa shida, Wakenya wanasema kwamba tax inaongezwa, bado loan inachukuliwa na hatuoni kazi inaendelea, kwa sababu mtazamaji wangu, sijui kama wewe, hebu niambie hapo chini katika sehemu ya comment section, unajua project moja tu ambayo imeanzishwa na hii serikali ya Kenya Kwanza? Wacha zile project ambazo Uhuru Kenyatta alikuwa amezianzisha zimemaliziwa, zile ambazo serikali ya Kenya Kwanza imeanza rasmi na ikamalizia, ama na unaona kwamba kuna dalili itamalizia kabla ya 2027, barabara nini, kitu kama hiyo. So Wakenya wakawa disappointed, wakawa wanaona kwamba William Samoei Ruto amewasaliti na mambo kama hayo, na ndio maana unaona sasa hivi Wakenya wengi wako against serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu ya hiyo mambo ambayo yalitokea. Wanaona kwamba kabisa kabisa kwamba hii serikali iliweza kuwabeba vibaya, kwa sababu vile walikuwa wamewaambia watawafanyia wameshindwa kabisa. Sijui una maoni gani? Ningependa pia sana sana nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hapa hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.